Naongea kwa masikitiko makali sana, makubwa sana, kulingana na urahisishwaji wa vile ambavyo wokovu unachukuliwa. Unachukuliwa kana kwamba ni kitu chepesi, yani rahisi tu. Mtu anaweza akaenda mbinguni akamwona Mungu kirahisi tu. Wasijue baba zetu walipita mahali pa taabu, pa shida, pagumu, waliacha familia zao. Uliza Petro, mke wake yuko wapi wakati anahangaika na Yesu? Uliza, angalia wengine wako wapi wake zao. Sasa kitu nachotaka kukwambia, nasema kwamba usipende kumwambia mtu jamani, mbona wokovu ni rahisi tu, unamcha Mungu kikubwa uwe na imani. Sio imani, imani bila matendo imekufa, haipo. Kwa sababu kinachomdhihirisha huyu mtu anaamini kitu fulani ni matendo alionayo, na wala sio mdomo anaoongea kwamba mimi ni wa Mungu. Hapana, yale matendo anayoongea ndio yanayomdhihirisha mtu kwamba mimi nimeokoka. Kizazi hiki sasa kinataka yule anayekiri. Biblia inataka kukiri ndio mwanzo, alafu inataka matendo ndio yakudhihirishe kwamba wewe ni nani na unafanya nini na unashughulika na vitu gani. Ukisoma katika Ebrania 3 mstari wa 13 anasema, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mradi mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Tumekuwa washiriki wa tabia, tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana kwa uthabiti bila kuyumba. Ukishasikia uthabiti, si kwamba ni kitu kinashikwa tu, oh, mimi ni wa Mungu milele na akili kwa imani. Yaani kwa uthabiti ni kitu mng'ang'anio mkubwa, ni kitu ambacho unakishikilia kwa nguvu kubwa, hata upigwe, hata upate mateso makali, hata upitishwe kwenye moto, hata ufanywaje. Unajua mtu aliyeokoka duniani yupo kwa ajili ya kumdhihirisha Kristo, na shetani na watu wake wapo kwa ajili ya kumdhihirisha shetani. Tabia mbaya zinamdhihirisha shetani, tabia njema zinamdhihirisha Mungu. Kwa hiyo tuko duniani tuna wafalme wawili ambao wanapigana, wanapambana. Sasa wewe utakuwa upande gani wa kumdhihirisha nani? Utakuwa upande wa kumdhihirisha shetani au Mungu? Acha kukaa katikati kukiri kwamba mimi ni wa Mungu wakati matendo yako yanakukataa. Hapana, Mungu hamkatai kila mtu, hamkatai mtu yeyote, ila mtu ndiye anayejikataa kujipeleka kwa Mungu, kwa sababu anakuwa anatamani mambo ya dunia, anakataa mambo ya Mungu. Sio anakataa kwa kinywa, hataki kuyaishi. Vijana wa leo wanakwambia au mabinti au mama wa bibi, wazee, vijana wa babu wanakwambia kuishi bila zinaa, mbona ni jambo gumu sana, hilo haiwezekani. Mimi haiwezekani. Ni kwa sababu ya ubovu wa akili yako vile ilivyo. Na ndio maana leo hii tunaongozwa na watu ambao watategwa na vibinti vidogo. Vibinti vitakuwa uchi makusudi, vinawatega nao wanategeka. Na mtu huyo akitegeka hata kuongoza hataongoza vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye anategeka ovyo. Itatokea hiki kitu ambacho ni cha msingi anatakiwa akishikilie, atakiachia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana msingi ulio imara, hajui anakipigania nini, hajui anasimamia nini. Chochote kile aweza kukitoa. Kwa sababu gani? Zinaa tu. Tukizungumza mambo kama haya ama nikizungumza mambo kama haya naonekana ni mchochezi, lakini watu wa Mungu mmepoteza nafasi yenu ya pili, alafu mmekuwa watu watatu na mnaamuliwa na kila jambo, kwa sababu Mungu anasema tiini mamlaka, kwa sababu hao ni watumishi wa Mungu katika jambo jema. Ina maana imesema hivi Warumi 13, wataka usimwogope mwenye mamlaka, tii, fanya mema nawe utapata sifa njema. Sasa kama unaona unajaribu kufanya jema lakini hupati ile sifa njema, zaidi ya yote unapata mateso, jiulize swali hapo. Usiendelee tu wewe na kumcha Bwana ukajua niko katikati tu tunamcha Bwana. Jiulize, yawezekana ndio siku za mwisho mbaya ambazo watu wa Mungu Watategwa vibaya mno, watapigwa vibaya mno, watasota vibaya mno, wataumizwa vibaya mno. Leo hii tukiongea inaonekana ni kama hatuna akili, yani ni kama mtu huyu ni kama yani akili yake sijui ikoje. Biblia imezungumza jambo moja tu, lakini nashindwa kuelewa. Mimi nikwambie kwamba tuko duniani, na kama tuko duniani, mwamuzi wa kwanza katika dunia hii ni Mungu. Na kama ni Mungu, pana watu wake, pana macho yake ambayo ni watu wa Mungu. Sio kila mtu aliyesomea Biblia. Wako waliosomea lakini wanaishi tofauti na mambo ya Mungu tofauti, sio hao. Nazungumza mtu aliyeamua kujitoa. Ndio maana kwa nini jiulize, walikuwa kwa Masadukayo, Mafarisayo, manani waliosoma sana, lakini jiulize walioonekana wakisimamia imani, wakisimamia yale matendo ni watu wachache. Unakuja kuwasoma tu akina Ibrahim, akina Paulo, akina Petro, akina nani. Kwani hawakuwemo watu wengi? Yaani unakuta wanaokuja kutokeza ile picha kusimamia yale maisha, unakuta ni wachache tu. Nakupa challenge leo, jaribu kuangalia. Biblia inasema kwamba ikiwa tutashikamana naye kwa uthabiti, kwa nguvu, kwa uthabiti, yaani tutatumia akili, tutatumia vitu vyote kwa uthabiti, kikubwa tu tusiingie kwenye mtego wa dhambi. Neema ya Mungu ikusaidie. Asante.